Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa soka la Tanzania, ubingwa ambao waliweza kuupata msimu uliopita ndani ya ligi kuu ya Tanzania ya bara NBC, uliweza kushuhudia, uliweza kutamba kung'ara nchi nzima na Afrika ikiweza kutambua kwamba Yanga ameweza kubeba ubingwa wa ligi kutokana na zile ndelemo, sherehe na vifijo ambazo zilikuwa zikiweza kupigwa kila kona ya Tanzania na kila kona ambapo mwananchi alikuwepo barani Afrika na dunia kwa zima, uliweza kushuhudia fujo ambazo walizokuwa nazo wanayanga. Sasa Yanga wanacheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara nyingine tena, wakiwa kwenye msimamo wanashika nafasi ya pili, wakiweza kutanguliwa na mpinzani wao hapa nazungumzia Simba Sport Club pamoja na Azam ambao wenyewe wanashika nafasi za juu pale, huku Yanga yeye akiwa na vipolo vya michezo miwili hajaweza kucheza. Sasa Yanga anakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mara nyingine tena akiwa ameweza kualikwa na Dodoma Jiji. Mchezo kikanuni unapigwa kule mkoani Singida kwenye uwanja wa Liti, uwanja wa Singida Big Star. Hii ni kwa sababu ya Dodoma Jiji uwanja wao kuwa na changamoto kadhaa, hivyo wanakwenda kucheza pale Singida kama mchezo ambapo Dodoma anakuwa yuko nyumbani. Sasa kikosi cha kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake mapema kabisa kinachocheza mchezo huo muhimu kabisa dhidi ya hao unazungumzia Dodoma Jiji, miongoni mwa timu ambazo zinafanya sio vizuri sana kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini unafahamu kwamba zinapokutana timu hizi zenye nafasi sio juu sana na tofauti na Simba na Yanga na Azam, zimekuwa zikiweza kukamia michezo na michezo wakati mwingine kuonekana ni migumu, lakini sio kwa sababu ya ubora wao, bali wanakuwa wamekamia mechi. Sasa gorini anasimama Abu Twalibu Msheli, unafahamu ubora wake, moja kati ya golikipa ambaye mzao kutoka Tanzania ambaye anaonyesha wazi kwamba anakihitaji kile kiti cha bwana Aishi Salum Manula Tanzania 1 kutokana na ubora wake amekuwa na nyakati nzuri pia na kikosi chake cha Yanga. Huku beki namba 2 anarudi Juma Shaban Soda ya Bembo, anafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo inaweza kupandisha mashambulizi kuja kuweza kukava kwenye nafasi yake. Hilo ni jambo muhimu kabisa ambalo iko nalo bwana Kibwana, bwana Juma Shaban, unafahamu pia amekuwa ni moja kati ya beki ambaye ana uwezo pia kuweza kutengeneza nafasi za magoli. Huku beki namba 3 atakuwepo Lomalisa Mutambala, uwezo wake namna ambavyo kashfa ambao zilikuwa zikiweza kutolewa na wanayanga juu ya mchezaji huyu Lomalisa Mutambala, lakini sasa hivi ameanza kuwa ni moja kati ya vivutio vya wachezaji ambao mchezo wake unakuwa ni mchezo rahisi, unahisi kama vile apati kazi ngumu kwenye kucheza, lakini ni namna tu ambavyo amekuwa na ubora wake nyakati hizi toka kwenye mchezo ule wa klabu wa Kombe la shirikisho dhidi ya Club African alionyesha ubora mkubwa mpaka kwenye mchezo hii inayofuata, hivyo atakuwepo. Huku beki namba 4 Dickson Job kama kawaida. Beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, ameanza kurejea taratibu katika ule ubora wake ambao alikuwa nao baada ya matatizo kadhaa kuweza kumpata. Sasa hivi unaambiwa kwamba iko fiti kalifiti. Huku unazungumzia namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Khalid Aucho. Unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli Khalid Aucho. Pia kama ni kuweza kuongezea kwamba ameweza kupata tuzo kule kwao nchini Uganda kama kiungo bora kwenye msimu ule uliopita. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mpaka anapewa tuzo nyumbani kwao, kwa hiyo nyumbani kwao pia wanamheshimu kwa kile ambacho anachokifanya. Huku namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Jeziro Kapela Morocco. Unafahamu ubora wake, moja kati ya wachezaji wenye mbio, wenye kasi na shughuli yake kila mmoja anaifahamu. Huku unazungumzia namba 8 atakuwepo si mwingine bali ni Sure Boy. Unafahamu ubora wake, nyakati nzuri kweli kweli, na Yanga imekuwa ni msimu poa sana kwake. Huku namba 9 sasa ni Fiston Kalala Mayele, namba 10 atasimama Faisal Mtoto na namba 11 atakuwepo Dickson Ambundo, kwa mujibu wa kikosi cha kocha Nasreddine Nabi, na hiyo yote kutokana kwa sababu ya mafundi wengine hawatakuwepo, kila mmoja na sababu zake kadhaa. Kama video ya nyuma ambayo umeweza kufuatilia, nimekuwekea hapo ikielezea kwamba wachezaji 6 ambao hawatakuwepo katika mchezo huu wa Dodoma Jiji.